Mashabiki wengi wameshangazwa na hiki ambacho kimeweza kutokea siku ya leo huko kwenye kurasa za mitandao ya kijamii za msanii Zuchu, jambo ambalo limeendelea kuzua mjadala na kuwashangaza watu wengi ni mara baada ya video kuweza kusambaa ikionyesha Zuchu akiwa na huzuni akimwaga chozi, na hii yote imetokana na mambo mazito ambayo yameweza kumkumba. Sasa kama unafahamu ama ulishawahi kusikia tuanzie hapa. Zuchu kuna tetesi ni mjamzito bwana, inasemekana kwamba hii ndio sababu ambayo imemfanya Zuchu kuweza kuwa na huzuni na kulia. Ni sababu ipi hiyo? Kwamba ujauzito aliyoubeba kwa bahati mbaya uliweza kuponyoka, yani ule ujauzito umetoka. Sasa hii imekuwa ni kama sad story kwa upande wake, kwa sababu matarajio yalikuwa ni makubwa sana, na si kwa Zuchu tu, hata kwa mtu yoyote, kwa kusikia kwamba mkeo ama ndugu yako ni mjamzito then ujauzito ukawa umetoka, hii inakuwa kama sad story, inaumiza kiukweli, sababu kila mtu ana matumaini na anataka kuona akipata mtoto. Mtoto ni faraja na ni matunda pekee kwenye familia, hasa kwa Diamond pamoja na Zuchu ambao wameoana. Kupata watoto ndio matunda pekee ya ndoa, na matarajio yao inaonekana kwamba yalikuwa ni makubwa, lakini haikuwa bahati kwa upande wao, ama hii haikuwa kama riziki na fungu kwao. So basi Zuchu ameonekana kuwa ni mwenye huzuni kweli kweli. Mashabiki wengi wamesikitishwa kwa hili, na wengine ambao bado hawaamini wanasema kwamba wanataka kusikia maneno kutoka kwa wao wenyewe wahusika binafsi, sababu mjini sasa hivi pia kiki zimekuwa ni nyingi sana. So maneno yamekuwa ni ya aina tofauti tofauti, kila mmoja amekuwa akieleza la kwake, lakini wengine pia wamekuwa wakisupport na kuamini kwamba maybe Zuchu amekutwa na hiki. Watu wanazama DMs, wengine kwenye comments na wengine wamekuwa wakimtag kwa kuweza kumpa pole Zuchu pamoja na mume wake Diamond Platnumz. Kwa upande wa Diamond Platnumz amekuwa yuko cool, akitumia muda mwingi kuweza kumshauri na kuweza kumtakia pole mke wake Zuchu kwa kipindi hiki, lakini pia amemwomba akae atulize na kutuliza akili kwani ni mambo ya kidunia tu, ni mitihani ambayo tumeumbiwa sisi binadamu. Una lipi la kumwambia Zuchu? Ushauri wako ni upi? Andika kwenye upande wa komenti hapo chini, lakini pia ili usipitwe na miendelezo ya habari zinazoendelea kutrendi na breaking news, bila kusahau exclusive, gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, like na kushare.